Baada ya kuwa umeweka tangazo hewani, umeelewa? Hapa nimewaita kwa sababu wewe una matangazo ushaanza kufanya, huyu lakini pia huyu pia ana matangazo, umeelewa? Sasa cha kufanya ni nini? Watu wanapokuwa wanakutafuta lazima uwe na sehemu ya kuandika ambayo ni halafu, ambayo hii nilimfundisha Madam Rahma hapa. Unaandika sehemu ya halafu ile, kwa sababu watakutafuta watu wengi. Wapo ambao watakutafuta wapo serious, wapo ambao watakutafuta hawapo serious. Umeelewa? Wapo ambao wataminya bahati mbaya tangazo lako, haimaanishi wote ni wateja. Kwa hiyo sio kila anayekutafuta atanunua. Lakini kitu kingine, sio kila ambaye hajanunua leo hatanunua kesho. Umeelewa hapo? Wanakuwa wametofautiana. Sasa jambo la msingi nitakiwa ufanyaje sasa? Ina maana hapa hatua ya kwanza tumetoka kule kwenye tunasema kutafuta watu watutafute. Yaani lengo la kurusha tangazo we Instagram au unavyopost TikTok si ni ili watu wakutafute. Kwa ile ni stage ya kwanza kwenye kuuza, ni hatua ya kwanza ambayo ile tunasema ni kwenye promotion. Umeelewa? Promotion. Sasa ukishajitangaza kule watu wakikutafuta, inatakiwa hapa kifanyike kitu kinaitwa closing. Closing ni namna ya kumfanya mtu aweze kununua. Sasa hatua za kufuata ni zipi? Hatua ya kwanza, mtu anapokutafuta kwenye WhatsApp, sawa? Hakikisha una save namba yake. Hatua ya kwanza, una save namba yake. Hatua sio nyingi, ni chache tu. Hili darasa wala sio refu. Una save namba yake. Kwa hiyo tunaachana kule kwenye kuposti tuliongelea jana, si ndio? Video iweje, si nini hivyo. Lakini leo tunaongelea sasa mtu ameshakutafuta, aidha amekupigia simu au ametuma message, unafanyaje? Hatua ya kwanza ni kuhakikisha una save namba yake. Hapo kwenye kusave namba yake una save majina yawe yanafanana. Kwa hiyo mfano una deal labda na tuchukulie labda uzazi, si ndio? Kama tangazo lilikuwa labda la UTI, sawa? Wale watu utawasave, utaandika hivi UTI 1, UTI 2, mtu wa pili UTI 3, mtu wa tatu UTI 4. Uliweka tangazo la nguvu za kiume, angalia utatumia jina gani ambalo linahusu nguvu za kiume. Kwa hiyo unaweza kaandika labda neno tu nguvu moja, nguvu mbili, nguvu tatu, nguvu mpaka huko watakapoishi. Umeelewa? Vidonda vya tumbo hivyo hivyo unaweza kaandika kwa Kiingereza ulcers moja, ulcers mbili, ulcers tatu au vidonda moja. Kwa hiyo anaweza kama amekutafuta kwa tangazo la nguvu za kiume, lakini akawa na shida ya UTI au akawa na shida nyingine tofauti. Usishangae, ni kawaida. Wateja wanajua kwamba we unajua kila kitu. Ndio maana kwenye vidonda vya tumbo watakutafuta watu wenye changamoto nyingine. Umeelewa? Sasa wanapokutafuta pale, inatakiwa wewe kwenye kuwasave una save jina moja, ila sasa muda wa kuongea nao ndio utajua alikuwa na shida gani. Kwa baada ya kuwasave kwa jina aina moja, utawaandika kwenye daftari lako la rafu. Naposema daftari la rafu ni kidaftari kama hiki cha 1000 hivi hivi hivi. Unaelewa? Daftari la rafu una walist. Unajua madam kama ana walist hapa. Una walist hivi. Unaelewa? Hapa ukaandika jina, mahali, namba hivyo. Anaandika hivyo. Mpangilio wake huu ni mzuri. Unaelewa? Kwa fulani namba yake ya simu yuko sehemu fulani. Hapo wakati unawapigia simu. Kwa hiyo wewe utakachokifanya baada ya kuwasave, utaanza yule wa kwanza. Wa kwanza pale kama ni wa nguvu za kiume, ina maana atakuwa ni nguvu moja, si ndio? Unaandika hapo, unaandika kwanza tarehe ya leo. Tarehe, alafu unaandika namba yake ya simu kama hivi. Unampigia. Kama hajapokea utaandika hapa hajapokea. Kwa nguvu moja hajapokea muda ambao wewe umepiga simu. Umeelewa? Utakuja nguvu mbili. Pigia simu. Usichati, piga nini? Simu. Usichati, piga simu. Na unapigia simu hapa, anakuambia nipo kwenye kikao. Okay, unaambia huyu mpigia baadaye. Umeelewa? Okay, mpaka saa ngapi labda utakuwa tayari niweze kupigia? Atakwambia labda saa 10 au saa ngapi. Umeelewa?
Kwenye kumpigia simu lazima uonyeshe ni kwa nini umempigia simu, lakini pia ni lazima umuonyeshe kwamba yeye ndo ana shida, sio wewe una shida. Kitendo cha wewe kumpigia simu, kuna namna ambavyo unatakiwa uongee. Umeelewa? Kwa hiyo pale mwanzoni huwa tunasema hivi, unampigia simu. Halo, habari? Unaongea na anza kujitambulisha wewe kwanza. Hivyo ndio vitu vya kuandika sasa. Wakati wa kupiga simu jitambulishe wewe kwanza. Jitambulishe wewe kwanza. Usije unaanza kumuuliza mtu wewe nani, uko wapi? Jitambulishe. Samahani. Nimeshika peni yako. Jitambulishe wewe kwanza. Ukishajitambulisha, ambia ningependa kufahamu naongea na nani kutoka wapi ndugu yangu. Hapo ndo utahitajika kujua jina lake. Kwa hiyo hatua zinazotumika hapo ni zile ambazo nilifundisha hizi huku. Kwa hatua ya kwanza ilikuwa ni kujitambulisha wewe, ila kinachofuata ndo hizi. Sijui jina lake, anapatikana wapi, ana umri gani, changamoto gani, sijui nini. Hizo wote si mnajua hizi hapa. Sasa baada ya hapo kuna kauli nitakiwa umwambie hapo. Sawa? Baada ya wewe kujitambulisha, kabla hata hujamuuliza jina, unaweza ukasema hivi: nimekupigia simu, nimeona halo, naitwa fulani fulani kutoka sehemu fulani, na dili labda ni mtaalamu wa masuala ya uzazi, si ndio? Halo, naitwa Mr. Arnold Mdolo kutoka Kimara Stopover, ni mtaalamu wa changamoto fulani ambao utakuwa umeboost kipindi hicho. Sawa? Nimeona ujumbe wako kwenye WhatsApp, sawa? Muda mwingi nakuwa busy sana, kwa nimeona nikupigie simu ili iwe rahisi tuweze kuzungumza, nikusaidie kwa haraka zaidi. Nimeona ujumbe wako kwenye WhatsApp, sawa? Nimekupigia simu ili iwe rahisi kukusaidia kwa sababu nakuwa busy sana kiasi kwamba kuchati inakuwa ni kazi. Ndio maana nimekupigia simu. Ningependa kukusikiliza ili niweze kukusaidia. Unaitwa nani, uko wapi, sijui nini, ndio vinafuata. Kwa hiyo hapo angalia namna ambayo utaweka, lakini umuonyeshe kwamba umempigia simu kwa sababu upo busy, sawa? Lakini pia umuonyeshe kwamba yeye ndo ana shida. Nimekupigia simu ili nikusikilize, nikusaidie kwa haraka zaidi. Umeelewa? Lengo lako ni umpigie, umsikilize ili umuelekeze au umsaidie kwa haraka zaidi, kwa sababu muda mwingi unakuwa busy sana kiasi kwamba kuchati inakuwa ni kazi. Kauli ya kuikumbuka hapo ni nimekupigia simu ili nikusikilize kwa haraka zaidi, kwa sababu muda mwingi nakuwa busy, kuchati inakuwa ni kazi. Hiyo ikalili kabisa iwe kichwani, ni kama script. Umeelewa? Inakuwa ni kazi. Kwa atajua, okay sawa. Sasa dokta, hapa niko sehemu mbaya, atakwambia mwingine hivi, niko sehemu mbaya. Sasa hapa dokta, ngoja baadaye, sijui nini. Ndio unaandika pale kwenye daftari lako pale pembeni, huyu baadaye saa 10. Aisee nipigie saa 10. Aisee nipo kwenye kikao. Unamwambia saa ngapi ungependa nikupigie? Basi nipigie saa 9. Unaandika pale. Kwa siku nzima, kwa sababu ile daftari lako utakuwa umeandika pale juu tarehe, utajua jioni utaangalia tena. Hawa ninaoongea nao, huyu alisema saa ngapi, huyu saa ngapi, saa ngapi, vipi umeshawamaliza, wamesemaje? Umeelewa? Kwa ukishawaandika kwenye ile rafu, inapotokea kuna mmoja wapo ambaye mfano wakati unawauliza pale amekwambia jina, si ndio? Hapa hapa japo uliandika pale nguvu, si ndio? Nguvu moja. Kuna sehemu hapo utaandika jina lake kama huwa alivyoweka kolamu zake hapa. Mfano hii kolamu ya kwanza unaweza kaandika hapa nguvu moja, sawa? Namba ya simu. Akikutajia jina unaandika hapa. Umeelewa? Changamoto yake labda nguvu za kiume. Umeelewa? Sijui ana nini na nini shida zake unaweza ukaziandika hapa. Alafu unakuja wa pili. Unaandika kwenye daftari la rafu ambalo ni daftari hili la Beiche. Sasa hapo utakachokuja ukifanya, utaenda kwenye daftari lako ambalo ni notebook nzuri kama hii au hii hapa. Humu unaandika yule ambaye amenunua, unaandika yule ambaye amekuja ofisini. Yaani mtu akija hapa kuona naye pale ofisini ndo mnakaa sasa na hii hapa.
Nakaa na hii hapa. Ni kwa nini ukae na hii notebook ambayo ni nzuri ya gharama? Kwa sababu utakapokuwa unatumia hivi vitu lokoloko anakuona wako serious kweli hao. Akienda hospitali kule anatumia kompyuta, laptop nini. Wewe pale uko na kadaftari ka 500 au 1000. Ndio anaona. Kwa mtakapofika kwenye bei utakuwa umeanza kumtengenezea mazingira ya kukusumbua. Anaweza kaanza kukusumbua, mbona bidhaa bei sana? Kwa sababu ya mazingira ulio yatengeneza. Sasa ili usiyatengeneze hayo, notebook iwe nzuri ambayo unaandikia wateja blaza. Usitumie counter book huko na mteja pale, utaharibu vibaya mno. Unaandika humu vizuri. Sasa kwenye kuandika humu, huu uzuri nishamwandikia hapa. Unachokifanya ni nini sasa? Kabla mtu hajafika hapa, kama anakuja ni ofisini, lazima uvae uwe smart. Vaa official, usivae casual. Yaani vaa kama mtu anaenda benki, wafanyakazi wale wa benki, vaa kiofficial hiyo. Chomekea vizuri kama ni mwanaume. Mwanamke vaa vizuri, nyie mna mavazi aina nyingi. Sisi kuvaa kwetu official nguo ni chache, ila nyie ziko nyingi. Vaa pendeza ambao unajua hii hata nikiitwa kwa wakwe naweza nikaivaa vizuri, imenyooka. Au nikiitwa benki au wapi. Sio kama ndo uvae na buruza mpaka chini, smart tu. Sasa tunaposema smart kwenye wanawake, unaweza kupiga vile visuruali vyenu fulani vile na unaelewa? Unakuwa na kakoti fulani ka kibosi. Ukivaa vile, umenielewa kweli? Unakuwa hivi. Ni kama mnielewi. Unavaa hivi. Yaani search hapa niandike. Mnaona? Angalia huko. Upo na chat?
Sichati.
Weka simu mezani. Unaona hapa? Hivi. Sasa hapa ziko nyingi, sijamaanisha tu hivi mseme nikasema mbona umetulimit. Ziko nyingi, kuna sketi, si ndio? Hizi ndo wanasema kwa nyie sasa. Hivi. Ukivaa hivi, utauza mpaka uchanganyikiwe. Hivi. Umeelewa? Sasa basi, kwenye malengo yako weka malengo ya kuvaa, kuwa na nguo kama hizi. Nyie ambao ni maustaza tunatakaga koti refu kama hivi. Kama ya Samia yale refu refu kidogo hivi. Inakuwa ndo tunaona
Ndo sketi.
sketi inakuwa ndefu ndefu kidogo. Kwa hiyo ni hivi. Sasa siku hiyo unapendeza vizuri. Ukishapendeza, kupendeza kunavutia hela. Yaani ukipendeza mtu anakuamini, anaona unachokiongea ni cha kweli, huyu hawezi kudanganya huyu. Hii dozi kweli 200,000. Umeelewa? Anakuwa nayo kichwani. Kwa sasa asikute unaandikia kwetu daftari utu umu. Siku hiyo mimi nipo, lazima PC weka pale. Una laptop yako weka, unaiweka pale. Unaweka laptop, unaweka notebook hapo pembeni. Okay, unaitwa nani? Kwenye PC hapo unazuga zuga tu. Sawa, ehe. Lakini PC hakikisha umeiwasha, sija akasimama bahati mbaya anakuta umezima. Unaandika vizuri. Ukishafanya hivyo, kwenye kuchukua taarifa pale, ni muhimu sana uwe na confidence. Uwe na nini? Confidence au ujiamini sana unapoongea naye. Unapoongea naye lazima umwangalie kwenye macho, muangalie machoni. Okay, madam, karibu. Mimi naitwa Mr. Arnold, ni mtaalamu wa afya. Nadhani kama ulivyonitafuta mtandaoni pale, ningependa kusikiliza. Unaitwa nani? Unatokea wapi ndugu yangu? Yeye ndo awe anaangalia chini kama huyu. Si mnamuona mimi namkazia anaangalia chini eh? Hapa. Niangalie machoni sasa. Unamwangalia hivi. Umesikia Rahma? Niangalie kwenye macho, unaangalia hivi. Sasa hivi serious.
Ukiona unashindwa, anza kufanya mazoezi. Zoezi la kumkazia mtu macho. Mtu yeyote utakayekuwa unaongea naye hapa ofisini mkazie macho. Sasa Mr. Paul, ile komeo tunafanyaje pale? Unamwangalia. Utakapozoea hivi, akija mteja anakuwa anafanya hivi. Anang'ata kucha, kama ni mwanamke. Mwanamume unaona, ah, kweli ndio. Ni sahihi kabisa. Hii shida imenitesa sana. Anaangalia chini. Confidence ndo kila kitu. Hata kama huna cha kuongea, yani kujiamini ndo kila kitu. Kwa sababu mfano madam alienda kule siku zile, hajajifunza, hana maelekezo yote, lakini aliuza kwa sababu ulijiamini. Umeelewa? Utakapojiamini zaidi lazima uuze zaidi. Kwa wakati mwingine kuuza kunategemea na kujiamini kwako, confidence yako. Kinachofuata ni kile unachokiongea. Baada ya kujiamini ndio inafuata kile ambacho unakiongea. Kwa hiyo mtiririko wa maswali ya kuuliza nadhani nilishaelekeza. Yapo huko. Jina, nini, si anapatikana wapi, umri, kila kitu. Lakini hapa kwenye notebook namna ya kuandika sasa. Kwa aliyekuja ofisini. Okay, ningependa kufahamu unaitwa nani? Unatokea wapi ndugu yangu? Kila unapouliza unamwangalia machoni. Usiulize huku umeangalia. Okay, umri wako kwa sasa hivi ni kama ngapi? Okay, sawa. Unaweza ukaniambia changamoto gani hasa inayokusumbua kwa sasa hivi? Unaandika. Kila atakacho kujibu unaandika, ili utakapokuwa unakuja kumuelezea aone kama umemuelewa, kwa sababu utataja, yani utamuelezea kutokana na alivyoongelea pale. Ameongelea hapa, anasema mimi nashindwa kusimamisha, mimi sijui mbegu chache. Kwa unapokuja kuongelea huku matibabu yako, utaongelea hivi alivyovitaja hapa. Angalieni huku. Utaongelea ambavyo amevitaja hapa. Zeni utamuuliza tatizo lake, utaona hapa namna ya kuandika huku. Mpangilio hapa uko vizuri. Kwa huku unaandika short and clear. Jambo la kwanza, jina lake, anatokea sehemu gani au location, umri wake, tatizo lake, tatizo lina muda gani. Alafu wewe hapa ndo utakuja kuongelea kuweka hapa matibabu au solution, dawa gani utampatia. Unaelewa? Gharama, cost. Alafu hapa kama amenunua siku hiyo dozi anaanza kutumia lini, unaandika hapa. Tumeelewana? Kwa hiyo mpangilio ni huu kwa mtu ambaye atakuja ofisini, ni hii hapa, short and clear. Page moja wanatosha watu wawili, mmoja huyu, wa pili hapa. Kwa hiyo itakapotokea amenunua akaja kurudi kuchukua dozi nyingine, kuna vile vikaratasi vinaitwa stick notes hivi. Unakiandika kile unakibandika hapa. Sinavijua vile vinauzwa stationery 2000. Ehe, kinakuwa na gundi. Kwa hiyo unaandika pale, unabandika hapa tu pale. Kwa hiyo utakapokuwa unafunua hivi, ina maana yeye atakuwepo dozi ya kwanza na ya pili umebandika hapa. Dozi ya tatu unaweza kubandika hapa hapa. Umeelewa? Kwa utaendelea kufanya hivyo kwa watu wote ambao watakutafuta. Wale wa online akinunua ndo unamwandika hivi. Wa online wale andika kwa hii rafu hivi. Amesema kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo kila siku unayopiga simu andika tarehe pale juu, ili ujue tarehe fulani tulizungumza. Hata siku unapomfuatilia, siku fulani nilikupigia simu tulizungumza, ukaniambia Jumatatu nikupigie simu. Anaona una taarifa zote, uliniambia hivi na hivi na hivi. Hayo unaandika humu kwenye hichi kidaftari kidogo cha bei ndogo. Tumeelewana? Yule wa kwenye simu lazima uhakikishe upo sehemu yenye utulivu. Usikae kama hapa magari muda huo ndo yako bize na wewe halo. Si huo muda kaa sehemu yenye utulivu. Vizuri, at least hapa. Kelele zisiwe zinaingia sana, upepo, ile interaction kama hapa hivi. At least kwa hapa au kwa pale au upande ule kule. Kelele zinakuwa zimepungua. Ukienda kwa pale kabisa ndo kelele zinakuwa zimepungua zaidi. Kwa unapopiga simu hakikisha awe anakusikia vizuri na wewe unamsikia vizuri. Hiyo sehemu iwe na utulivu. Lakini kwenye kupiga simu hakikisha unaongea kwa confidence kama kawaida. Yaani ongea kama boss.
Tumeelewana? Lakini hiyo kama bosi haimaanishi uanze kusema ehe, uko wapi? We nani? Ah, sio hivyo. Bosi siku zote si anajiamini, bosi ataogopa wafanyakazi, si haiwezekani. Ndio hivyo nachomaanisha mimi. Unaongea pale serious, na kuna kitu kinaitwa mpangilio wa sauti. Usiongee kama robot. Kile kitabu sasa cha nani nadhani kimeongelea hapa. Kitabu hiki ndio muda kukiapply hichi kitabu. Hauna, inabidi ununue. Usitarajie mimi nitakuwa na kuazima, siazimishi. Siazimishi. Kitabu kinaitwa Usikubali Mteja Aondoke Bila Kuacha Pesa Mezani. Cha kwako si unacho, unakisoma, unafanyia kazi. Haya, sasa mnaona yeye anacho, anasoma, anafanyia kazi. Sasa unachokifanya humu kimefundishwa vizuri kabisa. Mfano kama hapa kwenye kuongea tu wameelezea hapa, wamefafanua vizuri. Kuongea kama binadamu sio kama robot. Hapa wamekuelezea ufanyaje. Tumeelewana? Na faida yake ni nini? Lakini kuna issue ya sauti. Kujua jinsi ya kutumia sauti yako vyema. Unavyoongea, mwili wako pamoja na maneno unayotumia. Tumeelewana? Kwa utakapokuwa na mmoja hata mtu pale umekaa ni hivi. Okay, hii changamoto ilianza lini? Okay, sawa. Umewahi kupata matibabu sehemu yoyote? Unachokiongea na unachokifanya vinaenda? Sio unamuuliza alafu wewe una chat. Wewe unataka achukue simu kuchat. Sio unavyomuuliza alafu huku una chat. Unatakiwa uwe una hivi, yani action to action. Hakikisha mnakuwa pamoja. Kwa hiyo kuna issue hapo ya mwili wako na maneno yako. Lakini anasema hivi, sijui kama unatambua hivi vitu vitatu, usipokuwa makini wateja wako wanaweza wakawa wanakukimbia mara kwa mara na hata wasifanye biashara na wewe. Sehemu kubwa ya mawasiliano sio maneno. Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 93 ya mawasiliano yote yanajumuisha ishara mbalimbali kama sura. Umeona sura ya uso, unaonekanaje kwa muda huu? Unaelewa? Mkao wako umekaaje kwenye kiti au umekaa na shida gani? Unaumwa nini? Hiyo changamoto ina muda gani? Ilianzaje? Kwa ndo mmeanza kufanya mazoezi ya kunikazia macho? Fanya mazoezi na beki. Hivyo haitakiwi jamani, usikae hivyo. Kiofisi unakaa hivi kama kiongozi alivyokaa pale, unakaa hivi. Mteja ndo anahangaika hivi. Anatafuta kila style. Mimi wengine anaanza kuweka hadi miguu kwenye kiti kile kingine amekaa. Najua hapa somo limemkolea. Sasa nitumie hiyo hela hapa. Huku nimekuta gharama ni tofauti. Anapiga hadi simu anamtumia hela analipia hapo. Haya. Wanasema hivi, matumizi ya sauti yako wakati 7% tu ya ujumbe huwasilishwa kupitia maneno. Kwa maneno yako ni ya muhimu, lakini vitendo vyako unavyovifanya vya muhimu zaidi. Haya. Kwa hii inasema ina maana asilimia 55 ni lugha ya mwili, asilimia 38 ni sauti yako, asilimia 7 ni maneno unayo yaongea. Umeelewa? Asilimia 55 mwili wako umevaaje, unaonekanaje? Ukivaa vizuri unapunguza maswali ya kuulizwa na mteja. Umeelewa? Ndio maana kule profile tukasema picha pale iwe mitisha, yani iwe ni ya moto vibaya mno. Kwa sababu kule hakuoni. Kule anaiona tu ile picha pale. Kwa pale anakuta ndio umekula koti lako la kidokta au tu umevaa tu kawaida lakini umependeza, sehemu picha kali, quality, sio na chenga. Quality, umekaa umetulia pale. Kwa anavyoongea picha yake inaenda ni huyu. Anatafsiri ni huyu ndo naongea naye. Ndio maana mtu akipiga simu umeweka profile ya kike hatarajia atapokea mwanaume. Kwa sababu picha si anayo tayari wapi? Kichwani. Sasa asiwe na picha ambayo upo rafu, uwe smart. Tumeelewana? Sasa hapa anasema hivi, asilimia 7 ni maneno utakayoyaongea. Ndio maana wakati mwingine hata kama Hujaongea point sana, mtu anaweza kanunua hivyo kwa sababu amekuamini tu unavyoonekana. Sauti yako hapa, kwenye sauti yako. Kwenye sauti yako, mwanamke jua kuitumia sauti yako. Mwanaume jua kuitumia sauti yako. Usiongee na mteja kama vile mnagombana. Hata kama mteja atapanic, wewe hutaki kupanic. Wateja wengi wanakuja kwa kulalamika. Wewe kazi yako ni kumshusha arudi kwenye hali ya kawaida. Aisee bwana, mtandaoni huku nyie mko wengi. Haya madawa mengi sana. Wewe ya kwako ikoje? Usianze naye kwa kupanic. Twende taratibu. Unaelewa? Okay, sawa, haina shida. Una dakika 5 hapo tuweze kuzungumza vizuri ili nikueleweshe zaidi namna gani unaweza ukatibu hiyo changamoto yako, lakini pia kwa nini ulikuwa hauponi. Unamrudisha ila yeye amekuja anafoka. Mbona upokei simu? Message mbona unachelewa kujibu? Unaelewa? Okay, sorry, huwa anakuwa busy sana. Kuna mtu aliletwa hapa alikuwa amezidiwa, kwa hiyo baada ya kumhudumia ndo nimekupigia simu wewe. Unaelewa? Sasa hapo utakachokifanya, nasema hivi, kuuza ni mfululizo unaoendeleza wa juhudi za mawasiliano kati ya muuzaji na mnunuzi anayetarajiwa. Tumeelewana? Sasa huo mfululizo ni upi? Tutasoma tu hapa. Wanamaanisha hivi, baada ya pale kuzungumza naye, je, kuna mazungumzo yote mtaendelea tena au utafanyaje ili aweze kununua tena? Sawa? Ndio maana tukasema kwanza usave namba yake, si ndio? Kabla hata mjaongea naye, save namba. Lengo ni awe anaona status zako. Kila utakayempigia simu baada ya kuongea naye, mwambie pia huwa ninatoa elimu kupitia WhatsApp status. Unaweza kuwa unapata elimu mbalimbali kupitia WhatsApp status yangu. Kwa hiyo save namba, naitwa Dr. fulani au Madam fulani. Asave namba yako. Hicho ni kitu ambacho utamwambia mwisho wa mazungumzo yako. Utamwambia ya kwako nimesha save. Si umesema unaitwa fulani? Naelewa? Hivyo. Alafu anasema hivi, umuhimu wa kutumia lugha ya mwili katika juhudi hizi na mawasiliano huweza kukataliwa kuwa na mchango wa kufunga mahesabu, haswa kama unafanya biashara yako kwenye mtandao ya kijamii. Unapata wateja wa mbali, lazima uelewe utumiaji wako wa sauti na maneno unayoyatumia yawe vizuri ili uweze kufanikiwa kufunga mahesabu. Kufunga mahesabu ndio yetu tuisema closing. Umeelewa? Jiulize, mtu anapokusikiliza au unapoongea naye, unataka akutafsiri vipi au ajenge picha gani kuhusu wewe? Unataka akusikilize. Unataka mtu akikusikiliza aseme wewe ni tapeli, mkali, mpole au upo serious sana, au unataka mtu ajenge picha gani kuhusu wewe? Kwa utakapoongea naye kwenye simu atakuwa na picha zake pale. Udada mpole, udada mkarimu, udada mkali, udada mstaarabu, udada yuko serious, ukaka yuko serious sana. Unaelewa? Kwa angalia unataka ajenge picha gani. Alafu ukijua unataka ujenge personality gani kwa mtu unayeongea naye kwenye simu au unayekutana naye uso kwa uso, utajua utumie maneno gani, kwa sauti gani na kwa lugha gani ya mwili. Hao walikuwa wadhamini wa kipindi. Sasa basi, unachokifanya ni kuhakikisha unaitumia sauti yako vizuri, Rahma. Unatumia sauti yako vizuri, yaani sauti ndio kila kitu. Shukuru Mungu amekupa sauti. Kuonyesha ishara sio kazi ndogo. Sauti tumie vizuri, iweke vizuri professional. Usiwe kama unamfokea wala usiwe mpole sana, uwe katikati. Tumeelewana? Sasa hapo unachokuja ukifanya ni nini? Unahakikisha wale watu baada ya kuwasevu, uwe na group, uwe na group la WhatsApp, uwe na group la WhatsApp. Hawa wote wanao, si una group lako? Si una group lako? Una group. Una group.
Huko nauliza kwa kigugumizi, una group? Una group? Hawa sijawafundisha hayo mambo. Umeelewa? Kwa hiyo nitakiwa mfungue nini? Group. Huyu tayari tushalifungua. Na nitakiwa ufungue nini? Group. Hilo group utawaadi wale wote wanaokutafuta au uliokutana nao mtaani, wakakupa namba zao. Baada ya kuwasave utawaadi kwenye group. Maana ya kuwaweka kwenye group ni kwamba unatunza wateja wa kesho. Anaweza asinunue leo, ila kupitia kuona unachokituma kwenye group akanunua kesho. Umeelewa hapo? Ndio maana yake. Kwenye group utakuwa unatuma elimu zinazoendana na changamoto ambazo hao watu wamekutafutia. Mtu amekutafuta ana kisukari, sijui ana nini, hilo group inabidi uwe unafundisha kuhusu sukari na magonjwa yanayohusiana na au yanayoendana na kisukari. Hapo watakufuatilia na baadaye wengine watanunua. Namna ya kuendesha sijui group kufanyaje, hayo maswala nishayafundisha, ipo video. Umeelewa? Vitu gani uposti kwenye group, ipo video nimeelezea vizuri. Vitu gani ufundishe. Ukienda pale kwenye laptop kuna somo pale nimeandika vitu vya kuwa navyo kwenye simu yako. Lile somo ukienda pale chini ukilisikiliza, au kama ni ile document ukisoma pale chini, nimeelezea status uposti vitu gani kwenye group, uposti vitu gani. Fuatilia ile imeandikwa vitu vya kuwa navyo kwenye simu yako. Hiyo fuatilia vizuri. Kwa nikiona status vitu unavyoposti nitajua huyu mtu yeye ameangalia au hajaangalia. Nimevilisti kabisa pale, viko vingi. Leo taika hiki, kesho hiki, kesho hiki. Kwenye group lazima pawe na shuhuda. Umeelewa? Shuhuda zile ndo zinafanya wale watu waamini kumbe dawa za huyu dada zinatibu. Mle hawasemi dawa za BF Suma, dawa za huyu dada, dawa za huyu Dr. Sarafina, dawa za huyu Dr. fulani zinatibu, kumbe mbona naona shuhuda hii. Unakuwa unatuma delivery, mtu amelipia. Hata kama yupo mle kwenye group, unapongeza kwenye group. Hongera kwa kulipia mzigo wako kutoka sehemu fulani. Hongera, watu wanajua ni mtu wa mle kwenye group. Hata kama umechukua ni mtu wa kwenye, ni oda ya mtu mwingine, wewe tuma kwenye group lako. Ni mimi nimetuma muamala wangu, chukua kauposti. I say hongera kwa kulipia dozi yako leo, mzigo wako mpaka jioni utakuwa umepokea. Natuma kwenye group pale. Watu wanazidi kupata imani. Watakapopata imani wanaanza kununua. Kwa hiyo kuuza au tangazo hatutarajii kwamba hapo hapo tu ukiongea na mtu unauza. Kazi ya tangazo ni watu wakutafute. Wakishakutafuta huwezi kuamlia kununua kwamba watanunua hapo hapo, hapana. Kinachofuata hapo ni mazungumzo yenu. Unaendelea vipi kumuonyesha value yako au thamani yako? Ndio aidha kwa kutuma elimu kwenye group, aidha kwa kuposti status pale pale, aidha kwa kuposti kwenye inbox yake. Pale nimeelezea kwenye ile video, nimeelezea pia hiyo ya inbox. Unamtumia mtu elimu kwenye inbox yake kule kule. Tumia vyakula hivi vitatu kila siku ili kuongeza ubora wa, umeelewa? Unamtumia wewe, unakuwa umeuliza ChatGPT kule, unachambua vizuri, chini weka namba yako ya simu. Katika kila somo unalotuma aidha kwenye group au wapi, weka namba ya simu pale chini. Alafu baada ya hapo hakikisha kila mtu muandike kutokana na ahadi aliyoiweka. Kama huyo mtu ameweka ahadi ya kulipia hivi karibuni, unamwekea lebo. Lebo. Kwa nyie wenye hizi simu za Android, lebo inafanya kazi vizuri. Kwenye hizi nini Apple hizi sijajua hazifanyi kazi vizuri. Kwa ukimlebo, unajua namna ya kulebo? Kulebo haujui? Unaenda kwenye WhatsApp yako hapa. Tuone WhatsApp ya mtu mmoja hapa. Unaenda kwenye WhatsApp yako pale, unaminyilia lile jina la yule mtu. Ukiliminyilia itakuletea neno lebo.
Kiliminyia.
Sijajua hiyo ni kwenye iPhone, sijajua huko, ngoja tuone. Fungua hapo jina la mtu mmoja aliyokutafuta kabla hujafungua hata message yake.
Kama amekuahidi anasema atalipia hivi karibuni, unaweka pale, alafu namwekea lebo ya pending payment, atalipia hivi karibuni. Ehe, si unaona ukiminyilia hivi, mfano huyu naminyilia huyu Bunju huyu hapa, naminyilia huyu, unaminyilia hivi, unaona pale juu inakuletea option, kuna kale kamshale kamewageukia nyie huko, mnakaona aka hapa, aka unakaminya, ukikaminya hako umeona kanasema label chart, sawa? Hapa unaweza ukachagua rangi ya lebo, unataka lebo hiyo iwe rangi gani, umeelewa? Hiyo lebo unaweza kaandika hapa, wanasema una lebo, unaandika hapa. Kama huyu hapa anaweza kaandika labda malipo karibuni au kulipia hivi karibuni, umeelewa? Malipo labda soon, alafu na tiki hapa. Si nimesha tiki hapa tayari, okay, una save. Si mnaona? Kwa wakati unawatafuta hawa watu, ukimwona mwenye blue ni mtu ambaye anakaribia kulipia hivi karibuni. Kwa hiyo au unaweza kaandika ahadi. Utakachokifanya sasa, ukija kwenye WhatsApp yako hapo, unaminyilia huyo mtu.
Unafanyaje? Unabonyeza hivi.
Unaenda kwenye kazini
Hiyo unarudija nyuma rafiki yangu. Ah, tayari.
Ah, ni hao kwenye lebo.
Hapo nakuja kwenye lebo.
Aya. Umeelewa? Umeelewa?
Mimi hata sioni. Naandika jina.
Sasa kama uone, nani atajua kama unaona au uone? Si ungesema hapo sioni.
Soon.
Sasa hivi ndo wasema mimi hata sioni.
Malipo hivi soon.
Mimi usiniambie hivyo.
Mwanzo pale nilikuwa naona.
Sasa unasema kiongozi hapa sioni, mimi si ndo maana nilikuwa naonyesha wote hivi. Sasa wewe uone umekaa kimya rafiki yangu, tunaenda tu. Umeona hujaelewa anauliza. Usipouliza itakuwaje? Unabaki. Haya. Hapa Rahma bado tu.
Kuna mteja kanitumia message.
Kondo una chat na wateja muda huu.
Samani, samani.
Hata sisi message zipo. Amekutumia ndo anakuja au ndo anataka kulipia?
Ndio nataka nimweke kwenye hiyo atalipia mwisho wa mwezi na anifahamishe, mimi sijaelewa.
Aleta hapa chapu basi. Maana yake hapa wote tumekaa tunakusubiri wewe sasa. Yuko wapi?
Anaitwaje?
Angalia mpaka uje uangalie jina.
Anaitwa Kusekwa.
Haya. Leta huyo awe wa mfano hapa hapa ili hawa askari wanakusubiri wewe tutajiri.
Kusekwa. Kusekwa.
Haya, msechi Kusekwa, si ndio? Kusekwa huyu hapa. Hayupo kwenye WhatsApp. Hii namba yake haipo WhatsApp. Si unaona invite. Haya, tuachane naye. Issue si ni uelewe au?
Ndio.
Mteja hapa yoyote si huyu. Mfano Juma Kimara Tumbo.
Ndio.
Amesema atalipia hivi karibuni, si ndio?
Kasema wiki ijayo Jumatatu.
Unaminyilia, unaenda hapa unaminya lebo. Ukishaminya hapo lebo, kama utataka kuiandika ya kwako wewe mwenyewe utaandika, lakini kuna ambazo inakuwaga wameshaziweka huko na zina rangi tofauti tofauti, hizi hapa.
Ndio. Kama kwa mfano hizi huku za vidonda vya tumbo ambao walikuwa hawako kwenye group, ila kiongozi Mtalika sijui akaeka huku ndio kwenye lebo.
Hiyo ndio lebo. Kwa hiyo unachokifanya, hii lebo kazi yake sasa, ukija hapa juu utaona ziko hapa mbele hizi. Ukiminya tu hapa vidonda vya tumbo wanakuja wote.
Ndio hao wako kwenye lebo.
Kwa hiyo huna haja ya kwenye chati, huna haja ya kwenye chati kuanza kuhangaika
Mbona
Kiongozi.
kuchambua chambua hivi, si huyu huyu huyu, kwa sababu anaweza akakutafuta vidonda vya tumbo, akakutafuta bawasiri wa nini. Kwa hiyo kama wamekutafuta wa changamoto tofauti tofauti, unaandika pale nguvu za kiume, hiyo lebo, wote unawekea hiyo lebo wenye shida ya nguvu za kiume. Kwa hiyo siku ukichukua simu yako ukigusa pale juu tu ile lebo, wanakuja wote, wanajichagua kwenye ile chati yako yote. Kwa hiyo kama kuna marafiki zako, mashosti nani hawaji pale, wanakuja wale wenye ile shida tu. Hii lebo itakusaidia wakati wa kuwafanyia follow up, kwa sababu hautapoteza muda kuchambua kwamba huyu ni huyu, huyu ni huyu. Umeelewa? Itakurahisishia kwenye kuwafikia kwa haraka zaidi. Ukishaweka lebo hizo, jambo la msingi Ni kuhakikisha wao pia wanasave nini namba yako, ili kwenye status anakuona, kwenye group kule elimu anaziona, inbox lebo. Sasa hapa nilikuwa nazungumzia pale kwenye elimu ya inbox. Inbox ni kwamba kwa wiki unaweza ukatuma elimu kwenye inbox ya mtu at least mara mbili au mara ngapi?
Mara tatu.
Unaweza kawa leo ni Jumanne, si ndio? Jumanne, Jumatano leo, Jumanne. Leo unamtumia labda ushauri wa vyakula vya kutumia nyumbani ili kuongeza labda wingi wa damu, labda ana shida ya upungufu wa damu. Unaingia ChatGPT unaiuliza vyakula vya kuongeza damu mwilini. Ikishavileta unachukua ile message unaichambua vizuri, chini pale weka namba yako ya simu na jina lako. Utaenda kwenye inbox yake. Hello, habari Mr. Juma. Kuna ushauri huu hapa, zingatia. Una paste pale unamtumia Jumatatu. Haijalishi amejibu au hajajibu, haikuhusu. Ila cha msingi pale ni unamkumbusha kwamba kuna kitu mmewahi kuongea. Kuna kitu kinaendelea kati yenu. Kuna ahadi aliiweka. Au pale pale baada ya kumwambia hello habari, message inayofuata unamwambia wakati unaendelea kujipanga, hebu tumia na njia hii kupunguza makali ya hilo tatizo. Atakumbuka kumbe naendelea kujipanga na dozi, lakini huyu mtu kanitumia elimu hii hapa. Kwa ufanya hivyo, mwambie hello habari, wakati unaendelea kujipanga na dozi yako ile, kuanza ile dozi yako tarehe fulani, kabla anza kutumia hiki na hiki. Hiyo inafanya kazi vibaya mno kwenye kufuatilia wateja, kwa sababu ni mbaya sana. Unachukua simu unampigia mteja, alo, uliniambia Ijumaa, leo ndo Ijumaa, vipi unalipia saa ngapi? Nakuona huyu kwa alikuwa ananiwazia tu nilipie, hana kazi nyingi. Lakini hapa katikati unachokifanya wewe, mmekubaliana si ananunua Jumapili mfano, Jumatatu umetuma elimu inbox, hello habari, wakati unaendelea kujipanga, kuna hiki kitu cha muhimu unatakiwa ukifanye, kuna hivi vyakula muhimu endelea kuvitumia ili usipate madhara. Umeelewa? Imfika Jumanne, Jumatano labda unatuma tena, hello habari, wakati unaendelea kujipanga na ile dozi uliyosema utalipia Jumapili, tumia hiki na hiki na hiki. Yaani ukifanya hivyo utauza kama umechanganyikiwa. Hivyo tu. Hivyo. Usimfuatilie mteja kwa kumpigia simu kumwambia ulisema leo vipi, saa ngapi unatuma, lipa namba hii hapa. Umeelewa? Anakuona huna wateja wengine, unamwaza tu yeye. Kwa ili uweze kuuza hapo, weka statement yako vizuri, maelezo yako vizuri hapo kwenye lile lile somo pale, kabla hujalituma weka ka ujumbe pale. Mwambie pale, hello habari, wakati unaendelea kujipanga na ile dozi uliyosema utalipia tarehe fulani, naomba tumia vitu hivi hapa chini, vitakusaidia kupunguza tatizo lako. Unaelewa? Mtumie hivyo. Hiyo ni njia ya kumfuatilia mteja. Kwa hiyo kabla hujampigia mteja siku ambayo atanunua, labda mfano alisema atanunua Jumapili, siku moja kabla hakikisha umewasiliana naye. Rahma, narudia, kabla hujampigia mteja, mteja aliyeahidi, si ameahidi labda atanunua Ijumaa, kabla ya Ijumaa hakikisha siku moja kabla umemtafuta. Sasa huko kumtafuta haimaanishi kwamba umwambie ulisema ni kesho, sawa? Siku hiyo unamtumia tena elimu. Umeelewa? Siku moja kabla lazima utume elimu. Mwambie aisee, wakati tunaendelea kujipanga na ile dozi uliyosema utalipia kesho, sasa fanya hivi. Namtumia pale mbinu tofauti tofauti. Ukishamtumia hivyo atakumbuka, kumbe kesho nitakiwa huyu mtu nilipie kwake. Lakini haiwezi kuwa sawa na wewe ukimpigia simu kusema halo, si unakumbuka ile oda uliweka eh? Ni kesho sasa. Hiyo haijakaa sawa. Umeelewa? Hiyo sio tiketi kwamba inabidi asafiri na basi kesho. Asiposafiri kesho basi. Hiyo mnaongelea ni masuala ya afya. Mtumie elimu siku moja kabla. Kwa hiyo kama pana distance ya siku 5 au ngapi nyuma, kuna siku kadhaa hapa nyuma unaweza ukatuma tena nyingi.
Ili asione tu imebaki siku moja na unajifanya unatuma ushauri. Hayo yote lazima uweze kuyaclear mapema. Kwa hiyo fanya hivyo, hakikisha kila mtu ahadi atakayokuambia andika. Aisee Ijumaa, aisee Jumatatu. Hapo unaandika wapi? Ni kwenye kidaftari kidogo, ili utakapokuwa unamtumia elimu unamkumbushia na ile tarehe. Hello, kwa hii njia ya inbox tumieni, kwa sababu kwenye grupu sio watu wote wanasoma, wengi wako busy. Hapa tu tulipo unakuta kuna mtu, sisi tunafanya hii biashara tunatuma vitu kila siku kwenye grupu hapitii. Hasa wagonjwa wana magrupu zaidi ya matano, yupo grupu la huyu, grupu la huyu, mwingine anaweza akawa hapitii, lakini message za inbox ni rahisi kufanyaje? Kupitia. Kwa hiyo tumia njia hiyo, fanya hivyo kwa muendelezo, kwa watu wengi wanaokutafuta, utaona matokeo. Kwenye kuongea na mteja, usiongee naye muda mrefu sana, atakuona hauna kazi nyingi. Kuongea naye at least mazungumzo, yani marefu sana, dakika 10 15, yani hao ni marefu. Umeelewa? Umeona na maelezo mengi mnaongea kwa ulivyompeleza. Kumbuka kule kwenye maswali tulisema lazima umuulize yuko wapi, amewahi kupata matibabu wapi, anafanya kazi gani. Hasa mtu amekwambia ni fundi ujenzi, ni saidia fundi, unaongea naye masaa mawili, unadhani ndo atanunua? Si unapoteza muda au? Mtu anakwambia anafanyia benki, anakuuliza maswali facts, zimefika dakika 10, endelea kuongea naye. Unajua huyu ukimkomalia vizuri ananunua. Kwa hiyo wakati mwingine hata kwenye kuongea na mtu, angalia na nature ya kitu ambacho amekwambia anakifanya, hospitali alizoenda, anaishi wapi. Sio kwamba anaishi kijijini ndio usummarize, anaweza kawa kijijini ni tajiri, ametoka Dar ameenda wapi. Sio wote waliopo kijijini ni maskini, ila unaendelea kuchuja taratibu kutokana na maongezi yake. Mteja akikufokea usipanic, relax, mrudishe kwenye njia. Ukiona harudi, mwambie aisee, lengo langu lilikuwa ni kukusaidia, lakini naona tunashindwa kuelewana. Utakapokuwa serious, wakati mwingine tunaweza tukawasiliana, unamkatia simu. Umeelewa? Lakini kama alikuwa tu amekufokea fokea, baadaye akakaa vizuri, mnaendelea. Kwa hiyo control sana hisia zako, kwa sababu wateja, unapozungumzia biashara unazungumzia wateja. Wateja wametofautiana tabia. Wapo watakao kuja kwa lugha nzuri au kwa lugha mbaya. Uwezo wako wa kuwabadilisha kurudi kwenye hali ya kawaida ndio utakaoamua wanunuaji wawe wangapi. Umeelewa hapo? Usiache kuwafuatilia wateja. Njia nzuri ya kuwafuatilia ni kutuma ujumbe inbox. Siku ikifika ile siku husika, unampigia simu. Unampigia simu. Usipige asubuhi. Unaweza ukapiga labda mida ya mchana au hata kama ni saa 4, haina shida sana. Utajaribu wewe njia gani nafanya kazi. Halo, habari? Unaongea na Mr. fulani fulani hapa. Sasa kuna ujumbe hapo nilikutumia jana, kuna elimu nilikutumia jana. Sijajua kama uliipitia na umeanza kuifanyia kazi. Ndio nimeanza kuifanyia kazi au sijaiona? Pole sana. Kuna elimu nilikutumia jana hapo kuhusu vyakula vya kutumia ili kuweza kupunguza gesi tumboni. Sawa, nashukuru sana. Sasa hiyo nilikutumia, lengo ni kwamba wakati unaanza kutumia dozi ikusaidie kupata matokeo haraka zaidi, kwa sababu lengo si ni kupona, si ndio? Nakwambia ndio. Sawa. Sasa pia hapa nilikuwa ndo naandaa zile dozi za watu ambao waliweka ahadi ya siku ya leo, nikakutana pia na jina lako wewe. Kwa hiyo nimekupigia simu ili nijue oda yako hii ungependa tukuwekee kwenye oda za saa 2 asubuhi, oda za saa 8 au oda za saa 10 jioni, kwa sababu tuna oda ngapi? Tatu. Kuna watu tunawatumia asubuhi, kuna watu tunawatumia mchana, kuna watu tunawatumia jioni. Sasa mimi naomba nilipie jioni. Unaandika pale kama kawaida. Sasa mimi naomba nilipie mchana. Unaandika. Tumeelewana? Kwa hiyo ni hivyo. Fanya hivyo watu wawe wengi. Lengo la group ni group liwe na watu wengi.
Sio watu 20, watu wangapi? Watu wawe wengi. Lengo kuu ni group liwe na watu 1000. Kwa sababu watu wanaokutafuta wanakuwa ni wengi ukiweka matangazo hewani. Tumeelewana? Kazi yako ni kuongea vizuri, kuhakikisha unaeleweka. Unaongea, unaongea, eleweka vizuri. Uwe na pointi zako zile za muhimu unaziandika pembeni kama bado hujapata uzoefu. Mfano labda unaodili na vidonda vya tumbo, mna pointi zenu pale 3 sijui 4. Tiba ya kwanza itakusaidia kusafisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Tiba ya pili itakusaidia kuongeza bakteria wazuri. Tiba ya tatu itakusaidia kuua bakteria wabaya. Sijui tiba ya nne itakusaidia kutibu na kukausha vile vidonda si nini hivyo. Zile point unakuwa umeziandika kwa daftari lako hapa pembeni. Kwa kila unayeongea naye kile ndio cha kumwambia. Ikifika ule muda wa tiba yenu inafanyaje kazi au wewe utamsaidiaje? Unakuwa unasoma tu pale. Baadaye vitakuwa wapi? Kichwani. Kwenye nguvu za kiume ni hivyo hivyo, lazima kuwe na point. Unatibuje? Haya tunasema huku ya kuuliza jina si nini sawa. Ila kuna muda ambao anataka na yeye akusikilize wewe. Mnatibuje? Mnasaidiaje? Usiongee sana wakati unaongea na mteja, usiongee sana, ila yeye ndo aongee sana. Wewe unakuwa ni muuliza maswali, hutaki kujielezea sana, utakosea au utamvuruga, kwa sababu vitu ambavyo wewe umesoma labda si wiki nzima, unataka mtu aelewe vyote kwa wakati, utamchanganya. Hamjaenda kusoma pale pale, umeenda ni kumpa tiba. Sasa kama ni kumpa tiba, unachokifanya unatakiwa kuongea naye kwa kuuliza maswali. Ndio maana nimekuarrangia hapo maswali ya kumuuliza. Hayo maswali ndio ya kuuliza, kwa sababu itafika muda akwambia sawa, kwa hiyo utanisaidiaje? Ndio muda wa wewe kuelezea zile pointi. Kumbe kuongea na mteja sio kazi. Maswali ndo hayo, muulize yote, ameshakujibu, si ndio? Maswali ndo hayo, si jina ni nani, unapatikana wapi, tatizo lilikuwaje, nini vyote. Ukifika kule mwisho kwenye kuelezea, unamwambia sawa, kutokana na maelezo kwa nilivyokuelewa, kwanza onyesha umemuelewa. Kwa jinsi nilivyokuelewa, umesema hivi na hivi, changamoto yako ilianza hivi, sasa hivi iko hivi. Sasa namna ambayo tunaweza kusaidia kutibu hapa katika hii tiba au katika hii program, mara nyingi pendelea kuita program, sawa? Usiuze tu dawa, uza program. Mwambie katika hii program yetu kuna mpangilio ambao utakupatia hapa. Jambo la kwanza, kuna ushauri wa vyakula, sawa, na mtindo wa maisha ambao unatakiwa uishi ukiwa na hiyo changamoto ili uweze kupona kwa haraka. Lakini jambo la pili, tutakupatia tiba, ushauri na mtindo bora wa maisha kwenye ile ya kwanza, sawa? Alafu jambo la pili, tutakupatia tiba ambayo hii tiba itakusaidia kufanya, ndio unataja zile point 3 au 4 zile. Kwa jambo la kwanza ni tutakupatia ushauri kwenye hii program. Cha kwanza tutakupatia ushauri wa vyakula na mtindo bora wa maisha ili uweze kupata matokeo haraka. Ushauri na mtindo bora wa maisha ili uweze kupata matokeo haraka kwenye hiyo changamoto yako. Ataona utofauti kwa sababu watu wengine huko wanamtafuta, wanamwambia tu anamuuzia dawa. Kwa hiyo wakati mwingine ili uuze utofauti wako ndo kila kitu. Utofauti wako. Mtu anapenda pesa anayotoa iwe ndogo kuliko unachompa, kiwe unachompa kiwe kikubwa kuliko ile hela ndo anatoa. Ndio maana utakapomwambia ni 180,000, kama maelezo yako yalikuwa ni madogo ataiona kubwa. Kama maelezo yako yalikuwa makubwa sana atasema nitalipia kesho. Hasemi nipunguzie wala bei ni kubwa. Umeelewa hapa? Kuna mtu dawa hiyo 15,000 anakuambia bei. Ni uongo. Aisee, huwezi kunipunguzia bei. Kumbe hapo wewe hizo ndo bei ni ndogo vibaya mno. Huwezi kunipunguzia bei 15,000, anasema bei. Ni kwa sababu aidha hajakuelewa, aidha hajajua thamani ya kile ambacho wewe unakitoa, hujakielezea vizuri. Lazima uonyeshe thamani ya matibabu unayoyatoa. Sawa? Ndio mtu atakuja kuona ile hela ni ndogo. Kwa hiyo hapa sasa unachokuja ukifanya baada ya kuzungumza naye hapa, unaenda moja kwa moja kwenye pointi nyingine ambayo ni ya matibabu yenyewe. Kwa katika hii programu yetu pia kuna product au bidhaa ambazo tutakupatia. Hizo bidhaa, kwa jambo la pili hapo ni bidhaa.
Bidhaa zinafanyaje kazi? Ndio unaenda kwenye point. Kwa point ya kwanza, kwa huyu wa nguvu za kiume labda itaenda kusaidia kuweka sawa homoni zile za mfumo wa uzazi au homoni ya mfumo wa uzazi wa mwanaume, ili kuweza kukusaidia uwe unapata hisia na uwe na uwezo wa kupata hamu ya kushiriki tendo la ndoa vizuri. Hiyo video nilishaongeleaga, hapa natoa ni mfano. Ipo video ya kuongea na mteja wa nguvu za kiume, usianze kuhangaika kuandika. Kwa cha pili tu hapa andika ni bidhaa, sawa? Alafu cha tatu unamwambia kuna usimamizi, usimamizi wa karibu. Nitakusimamia hatua kwa hatua kuhakikisha mpaka unapona. Nitakusimamia. Sasa usije ukamuuzia ukakimbia, umepotea, umemuuzia umemkimbia. Kama yule umemuuzia jana, mtumie kaushauri leo hata pale papo. Mfano hapa leo mtumie mazoezi. Kuna mazoezi hapa nakutumia, mtumie. Umeelewa? Ulimtumia mazoezi? Mtumie. Sijua kama nilikutumia. Mimi nilikutumia vyakula, sikukutumia mazoezi. Lakini kama wewe unaona nilikutumia mazoezi, mtumie. Ya tuone hapa. Mazoezi haya hapa. Namtumia hapa. Mazoezi yamejaa YouTube kule, wao si wavivu. Kwa hiyo ukichukua tu ukimtumia anaona kitu kipi. Kumbe wewe umechukua wapi? YouTube. Haya.
Balozi, utanitumia mazoezi au kuuza vitu
Naam. Haya mazoezi nitakutumia. Naona deal na nguvu za kiume.
au utanitumia
Haya sawa, haina shida, hata sasa hivi tu.
Na mimi
Hata sasa hivi tu.
nina mtu wa nguvu za kiume ndo
na vyakula
Basi ngoja ngoja niatume kabisa kwenye group.
namtafuta. Mtu wa nguvu za kiume ndo namtafuta.
Ah, nimetuma kwenye group.
na mgonjwa wangu jana nimempelekea dawa alafu nimemwambia tu
Vyakula si ChatGPT unaiuliza tu blaza, unawaza nini? Iulize ChatGPT, mgonjwa ana shida gani? Vidonda vya tumbo. Andika ChatGPT pale, vyakula gani bora?
Alitaka vya kwako nakwambia.
ChatGPT mimi nimechukua. Unaiambia hivi, naomba mpangilio wa vyakula kwa mtu mwenye shida ya vidonda vya tumbo, mpangilio wa vyakula kwa siku 7.
Nishaituma.
Inakupa vyote pale, siku ngapi? 7. Unamtumia. Unaelewa hapo? Nimetuma kwenye group. Unaiambia tu ChatGPT pale inakupa kila kitu, then unaweka. Nyie sasa hivi biashara imerahisishwa, mkishindwa ni nyie. Sisi hivi vyote havikuwepo. Hayo ma ChatGPT sio nini, wewe unauliza kila kitu unajibiwa. Si unaingia Google hujakikuta, unaingia YouTube hujakiona, unakomaa hivyo hivyo. Lakini hapo unaweza ukauliza ChatGPT, nimwambieje huyu mteja wa vidonda vya tumbo ili anunue, inakuletea maelezo, mwambie hivi. Hapo unashindwa kupata hela kweli? Hivi nifanyaje ili niweze kuuza field? Naiuliza ChatGPT nakwambia kuwa na confidence, pendeza, fanya hivi, fanya hivi, komaa, kaza, fanya kwa muendelezo, ongea na watu wengi. Wewe umekaa hostel tu unasubiri hela ya wateja wa kwenye simu. Sijakusema wewe, sijui kama unaendaga field au bado, tutaongea vizuri. Umeelewa? Na wewe wa hostel umekaa tu hostel unasubiri hela ya online wakati kuna offline, ambayo offline wakati mwingine kuaminika pia ni nzuri, mtu anakuona kabisa. Unaweza ukauza kwa sababu amekuona mpole au akakuonea huruma, huyu animsaidie huyu dogo, nimwamini tu ninunue hii sabuni. Sasa hayo yote hayatatokea ukiwa umekaa tu ndani. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, hakikisha hii biashara sasa, namalizia hapa, ni namba. Sawa? Watu wanapokuwa wengi, probability ya wewe kuuza inakuwa kubwa zaidi. Wakikutafuta watu wachache, utauza kidogo zaidi au usiuze kabisa. Usishangae. Kwa issue ni wakutafute watu wengi, uongee nao na ndipo uuze zaidi. Wewe usizungumze sana, mteja ndo azungumze sana. Wewe uliza maswali. Kwa ndo maana mimi nashangaga mtu anauliza, sasa hapa nitaongea naye nini? Utaongea naye nini nini? Wewe ndo unaumwa. Yeye ndo anaongea. Wewe kazi yako muulize maswali. Wewe kazi yako ni kumwambia tu dawa itamsaidiaje. Unaelewa vizuri?
Haya, hapo kwa vitu vitatu. Cha tatu pale utaambia usimamizi, si ndio?
Ndio.
Hivyo vitatu. Alafu kingine ndo unamwambia nitakuadi kwenye group. Cha nne unaambia nitakuadi kwenye group maalum ambalo huwa natoa elimu kwa watu wenye changamoto kama ya kwako. Nitakuadi kwenye group maalum la watu ambao wana changamoto kama ya kwako. Kwa hiyo humo pia utakuwa unapata elimu. Nitakuadi kwenye group maalum. Na ndio maana tukasema lazima uwe na nini? Group. Hiyo yote ni kuongeza udambu udambu, kwa sababu wateja wanataka watoe hela ndogo wapate vitu vikubwa. Ndio maana hata ukienda kwenye chakula unaambia chips weka za kushiba, wakati umetoa 2000. Niwekee za kushiba. Kwa mteja anataka vitu vingi kwa bei
Ndogo.
ambayo hiyo bei ilitakiwa apate kidogo zaidi. Mtu anatoa bukujero lakini maelekezo.
Pilipili ya kutosha.
Pilipili nyingi, eka tomato. Sasa hapo tomato usiweke katikati kwenye hilo yai, weka pembeni. Chumvi iwe ya umetoa 1500 maelezo yote hayo. Kwa hiyo hivyo ndo wateja walivyo. Hakikisha na wewe unapomuelezea hivi, muonyeshe utampa vitu vingi kwa hiyo hela yake. Kwa 185,000 haimaanishi tu ni dawa peke yake. Umeelewa? Akikwambia bei kubwa mwambie ndo maana hapo sikuuzii dawa, nakupa program ambayo hiyo program ndani yake ina kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Hivyo vyote vimeinclude kwenye hiyo pesa. Ambapo kikawaida ningesema nikuuzie tu dawa alafu tufanye na hivi vitu, gharama ingekuwa kubwa sana. Lakini kwa wewe kulipia tu dozi yako au kulipia program unavipata vitu vyote. Naelewa vizuri? Kwa hiyo ni hivyo mwenye swali, mimi nimemaliza mwenye swali. Haijalishi ni wa vidonda vya tumbo ni hivyo hivyo. Ni wa kisukari ni hivyo hivyo. Yaani wewe mnaenda tu kwenye zile point za muhimu.
Mimi sina.
Kwenye mifupa utamsaidiaje? Unaenda kwenye point. Si nini hivyo.